We talked about this, nikasema I will do what I need to do. Hizi stories zinasikia kutoka kwa marafiki zako ni gani tena? Mimi nikasema just to protect my kid I have to put it in public that tuko na mtoto na ako 18 weeks, anaenda 18 weeks, ako 16 weeks, ndio huyu 16 weeks, ndio huyu shetani mwenye ameingia kunidanganya ati oh, sijui amepata miscarriage or whatever, because I've heard stories. Sasa hivyo ndio anafanyanga. So mimi nikasema to protect myself I have to do this. So ndio maana nilikuja hapa nikaongea. Si nilikuja kuongea hapa kwa sababu sijui I'm trying to make her look bad or whatever, trying to make her look bad or whatever. What will it benefit me akionekana kuwa mbaya? She's the mother of my kid regardless. Hata mkinipigia makofi, muni kofi, muniinue juu, she will still be the mother of my kid. Mimi, I've never talked about anybody who has a kid for me. It's just that this is a different situation. Hii mambo ya TikTok inachanganyanga watu by the way. Hii mambo ya TikTok ni ngumu sana. Because kama my other baby mama wako TikTok, I never get to talk to them. Now they know exactly that they can never come to threaten me. Sasa ubaya ya huyu anadanganya tu na maboys wadogo wadogo hapa, anadanganya danganya, sijui anaweza fanya nini, sijui watadanganya, sijui anaweza fanya nini, sijui wataweza msaidia nini. Mimi I have to clarify this. Yeye kama anataka kudinyana na wanaume huko ama boys, adinyana na wao, but nobody is going to provide anything for my kid because I can provide for my kid. Hivyo ndio nasema. Mimi nobody's going to provide anything for my kid because I can provide for my kid. Tuelewana hapo, tuanzie hapo. That's the first thing to start with. Nobody. Hakuna mahali ni mtu anaweza enda kusaidia anything. Yeye kama wanataka kumsaidia yeye na familia yake, they can do that all day long. Mimi sina shida. Wakiamua hata waweke mchango wa familia, mchango wa familia, mimi sina shida, wafanye mchango, but they have to exclude my baby from that michango, kwa sababu mimi I don't need anything from anybody on TikTok or out of TikTok that has to do with my kid. That's what I need. I need that respect. I need that privacy. Na asikuja kuniongelelea kunifanya nionekane mbaya ama mpuuzi, ama akuje kuonekana mimi namfanya yeye anakuwa victim in things that we talked about, things that we agreed on. Sasa yeye akikuja hapa kuseek sympathy, seek sympathy as herself, kwa sababu there is nothing else to seek sympathy. Ndio ukiseek sympathy ni mimi nikuja hapa nikutusi ama nikatae, I'm not taking responsibility of the pregnancy that I'm involved in, ama niseme sitaki anything to do with the baby, but I'm not saying any of that. Mimi I want everything to do with the baby. I just don't want anything to do with her and her business. She can deal with her business the way she wants to deal with. Leave me out of it. Be respective the same way I've been respective. Mimi nilimove on kitambo sana, niko na mpenzi wangu mwingine mwenye tunapendana na yeye, mwingine mwenye tunapendana na yeye. Sijampost out of respect. Sisi sijampost kwa sababu sina, ni sijampost kwa sababu out of respect. Sitaki nikue I'm the one who mnaleta stress kwa familia ama nini, kwa mtu mwenye ako pregnant, sijui mwanze kumtroll hapo mkisema sijui nime move on nini. Nilisema out of respect I'll keep it for the first time and naificha tu until amezaa mtoto, then I will show people what I'm doing and what else I'm not doing. Hivyo tu, out of respect, out of her respect. And that's the same thing I'm asking from her. Yeye akifanya umalaya yake afanye umalaya yake, asinitache mimi, asinifananishe mimi na mtu yeyote, asinikoseshe heshima, achungane tu na mimba, akizaa mtoto akichungane tu na mimba, akizaa mtoto akimaliza, akianza kufanya umalaya yake mahali anafanya, she can do whatever she wants to do. But until then, I think we just have to have mutual respect. Aniheshimu ni mheshimu. That's what I'm asking. I don't think that's too much to ask. Enda upeleke mamako na mamako mbio. Mimi? Mimi sina hizo time ya kupelekana mbio na watu. So that's what I'm asking. What I'm asking is not too much. I'm just asking simple. I'm just asking simple. We respect each other. Azae mtoto. After amezaa mtoto, yeye hata akiamua niachie mtoto, aachie mtoto aende kufanya chenye anataka kufanya, ama ingie TapTap 100% full time, ama afanye nini, adinyane na mwenye anataka kudinyana, aoane na mwenye anataka kudinyana, aoane na mwenye anataka kuona. I do not give a fuck. But mimi, I'm not going to be an absent dad for anything. I've never been and I will never be an absent dad. I have always been in the lives of my kids and I will always be, and I will be in the life of this kid too.
Of this kid too. So, and I don't need any help from anybody to provide for anything that has to do with Samir's kid. Sasa yeye akiombaomba hapa, she needs to be very specific. Asiniongelele, asinifananishe na asiongelelee mtoto wangu. Yeye akiombaomba ombaombe on her behalf and her mother's behalf and her brother's behalf and the extended family. But nothing has to do with my kid or anything that is associated with me. Tuheshimiane hivyo. Don't talk about me, I will not talk about you. Don't talk about my kid, I will never talk about you. Simple as that. Tuheshimiane. Other than that, we're gonna have a lot of problems and it's gonna be big problems that I don't think even you TikTokers can handle. Hiyo nayo tutakuwa na shida. Itakuwa ni shida kubwa sana. Kama nilimpata tap tap, hiyo si shida yangu mimi. Mimi sina shida na tap tap. Yeye kama anataka kutap tap, yeye aendelee kutap tap. Eh? Lakini asitap tap on behalf of my kid. Yeye aendelee kutap tap. Wewe enda kwanza una tap tap. Wewe enda kwanza unasema tap tap. Hiyo tap tap ana tap tap anapata how much? Siendelee kutap tap basi. Mimi sina shida. Yeye aendelee kutap tap, sina shida. As long as anaweza tap tap alipe rent na kila kitu ni sawa. Sawa. Mimi nitapepa mikono juu. Wacha tap tap alipe kila kitu, alipe hizo bills na kila kitu. Mimi sina shida. Mimi I will take care of my kid. Mimi sina shida. Mimi I'm not. Yaani nafikiria mimi sina mali ya kuchukua pesa zangu. I have no problem. Yeye wacha tap tap alipe bills. Mimi sina shida. Mimi I'll pay the bills that belong to the kid. Wewe mimi kama unafikiria mimi niko na shida ya ever come here to claim that umepeana do kwa mtoto wa Samir. Hii mambo ingine tunaweza danganyana hapa, she can come here and cry, aonekane yeye anachua whatever. Mimi tulikosania kitu kidogo tu. Mimi I can even show you the messages. It was so simple. Nilimwambia, "Baby girl, you are pregnant. Unakuja hapa every time nikitoka job nikiongea na wewe you are crying. Uko na back pain, sijui what, nini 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 nini. But how do you get time to stay kwa live for 7 hours? Eti oh, nimekaa tu live kwa sababu Ndewa na sijui na Gitayo walikuwa na smoke, nikaona siwezi wa disappoint, lazima ningekaa huko waendelee kupata smoke, so nikakaa huko niwasaidie wapate smoke, haikuwa mimi sijui nini nini. Nasema ni sawa, it's okay, but nikamwambia, "Take care of yourself, wewe you are pregnant. Sasa umetoka hapo miguu imevimba, for what? Unafanya nini hiyo ndio nini ifanyike?" Akasema, "Nimesikia, I will not do that again." Hey, 3 days later she's doing again. Nikanyamaza that I didn't say anything. Anaendelea tena, anaendelea tena. Then nikamuulizia. Kwanza nilimcall nikamwambia, "Hebu toka live nikuongeleshe." Hakutoka live. Aliniambia that I need to give her 15 minutes ndio atoke live, sijui whatever. So nikasema, "You know what? It's clear you don't mtu mwenye kuheshimu hana heshima, ajiheshimu, haoni, you don't have to force them." Sasa siwezi anza kugombana na yeye, she's pregnant, I can't start kugombana na yeye. Mimi nikamwambia tu, "You know what? It looks like this is what you want to do. I see there is a lot of external influence. Nimeona maadui zangu, watu wenye wananichukia wanakuja hapo wanakutext, wanakuambia watakulipia rent, sijui watakufanya nini, sijui tuachana na wewe. Do that to make them happy. Enda chota hizo do, fanya na wao, waacha wakuja wakugift, kuwa marafiki na wao, DM." Kaanza kuniambia sijui, oh, sijui mimi sifanye nini, sijui naweza DM. Ah, nikamwambia mimi I'm not interested kwa hiyo ujinga. Hiyo ujinga nimetoka huko kitambo. I don't want you to prove anything to me. I already know what you are doing. Go do it. Lakini nikamwambia mimi I don't want to deal with you. Sitaki nikuja nikukasirikie, sijui nianze kukuaddress or anything. I'll block you everywhere. Nikamwambia hii ndio namba yenye nimekuachia. Hii namba wewe peke yako ndio uko na hii namba. If you need anything that has to do with the baby, you are sick or anything like that, unaenda checking, you need food, let me know. Na nikamwambia kama hao wanaume wenye wanakuambia watakulipia do, hawatakulipia do ya rent for July, you can let me know. Let me know 2 weeks in advance. I'll pay for you. Mi hajaniambia anataka kulipiwa rent this next coming month yenye inaanza next week. So I'm assuming hao wanaume wake watamlipia rent. So nikasema ni sawa, mimi sijasikia. Nilimwambia you can tell me 2 weeks in advance, I will pay for you, I have no problem. So I'm expecting maybe she will call me for the baby checkup, maybe on the 8th of July akienda. If she doesn't call me, I will check on her like, "Hey, did you go? How much was it? I will pay," because I don't want anybody to pay for me. Na kama anataka nimsaidie na chakula, I will pay for the baby food, because the baby chakula anakula, mtoto wangu anakula, so I will pay 20, 30,000 nitalipa.
Sawa. Hmm? But other than that, I just don't want anything to do with her. Mimi sina shida na yeye. Hakuna kitu yenye anaweza fanya inaweza niumiza ama inaweza nifanya anything. Mimi I'm okay. I moved on long time ago. I have my own life. It's just that I've decided not to let my life make her life harder. She's pregnant. I don't want to give her any stress. Mimi mnanijuanga, mimi nikipendanga mtu sipendangi kuficha. Sasa hii inanikaria ni ngumu. I'm in love. Sasa ningekuwa nimeshout huko, nimepost mapicha left, right and center, but nimejinyamazisha kwa sababu, you know what? Out of respect, kwa sababu nilimwambia she doesn't have to respect me, disrespect me, and I don't have to disrespect her. Sometimes you can be happy unapost mtu wenye mmepatana na yeye mmependana, it can be disrespectful to another person. So I don't want to put that pressure because naweza post mimi vizuri, nyinyi mnaenda huko mnaanza kumtusi. So nikasema, you know what, I will not do that until amezaa mtoto ako sawa na yeye ana date na mimi na date. Akipost mtu wake ni post mtu wangu ni sawa, nikiongelea mapenzi yangu ongelea mapenzi yake ni sawa. Mimi nisikuje kuambiwa nimepea mtu stress or anything like that. I did that out of respect. But sasa leo nikianza kuona tena watu wananiingilia huku wananiambia vibaya, sijui mtu ananiongelea vibaya, I just wonder then what am I supposed to do? Hmm? What am I supposed to do? Hmm? What am I supposed to do? So that's why I decided, you know what, I'll be just an advocate for myself and for my kid. Anything else other than that, nitaachia tu, nitawaachia nyinyi mpambane nayo. Muendelee kuniona mimi ndio mbaya, muendelee kupambana na hizo life zenu, lakini mimi I'll just stand on the truth. I'll stand on what I believe on, and that's what I told her. Mimi nilimwambia tu vizuri, you know exactly what you did to me before and what made us break up. You're doing the exact same thing again. I don't have anything to tell you. I really didn't have anything to tell you. I really didn't have anything to tell her. She's just a evil. Hmm? So mimi hivyo tu ndio iliisha, na sikumkasirikia na sijai mkasirikia na haijai niuma na sijai fikiria. I confirmed what I already knew and I was okay with it. So sikuwa na shida. Tunakupenda Samira. I love you guys more. Na by the way, on Monday I have your money, guys. I have your money. Mimi silipangi 10% kwa kanisa. I have your money. I have 129,000 to give out to you guys. So on Monday and Tuesday, make sure you join live yangu nikiingia, I'll give you that money. That's your money. Hiyo si pesa yangu, hiyo si pesa ya mtu yeyote. That's your money. That money belongs to the church. Lakini kwa sababu siendangi kanisa, I give that money to you guys. The 10% belongs to you guys. So I have 129,000 for you guys. Make sure you come for it. But I really want genuine people, watu wenye mko na shida, kama you genuinely have a problem that huwezi jisaidia na salary yako or something like that, we help genuine people, kwa sababu Biblia inasema Mungu anabariki roho yenye inapeana kutoka ndani yao. Mimi sitaki kupeana eti nionekane. So if you don't feel okay coming kwa live yangu, unaweza nitumia inbox, you just niambie tu kidogo shida yako ni nini, whatever. If I need to contact you for more information, I will do that. If I don't need more information, I'll just send you the money. You don't even have to say thank you. Ukipata tu do what you said you're gonna do with the money. Endelea na maisha yako. We have done this for months and months. It's not the first time we are doing this, but I just wanted to remind you guys, nimechelewa kidogo this time round. Sitaki kungojea until next weekend, because kungojea until next weekend, because next day, get done with it. Wenye mtapata mtapata. Already nimepata a lot of requests. George Karanja, I got your request. Wale wote wenye walitumia namba zenu niko nazo. I'll try to go through those numbers. At the same time, hata Biblia inasema when you give, you have to give. Huwezi peana tu hivyo nde, lazima uchunguze uone, kwa sababu watu wengine wako tu na roho mbaya, wako nazo bado wanataka zingine. Si ati mimi niko na pesa mingi ndio na maana napeana. I'm only giving out 10% that is supposed to go to the church. Eventually I will start giving that money to the church, but for now I'm giving directly to the business. Niko na pesa mingi kama eti ni mimi ni songo sasa ndio napeana do? Hapana, that's the 10%. 10% wanasemanga pea Kaisari ya Kaisari na pea Mungu ya Mungu. Sasa hiyo ya Mungu ndio nawaletea nyinyi. So don't come here saying, "Oh, Samiri ako na pesa mingi anapeana." Mimi sina pesa mingi. Hiyo pesa hata siwezi hata tumia kwa my dad mwenye ako 6 yako si. Hiyo 10% inakuanga ni ya church. The fact that sipeani kwa church na wapea nyinyi. So si eti niko na pesa mingi ama nini. Hiyo pesa naweza wapea hata when I actually even need it. Because I will respect as the mother of my child, asiniweke kwa hizo Situations that are very disrespectful. Anilindie heshima, nimlindie heshima yake. And then I don't want her to do anything to jeopardize my baby, and I will never do anything to jeopardize my baby. That's all I'm requesting from her. Mimi sina chuki na yeye, sitaki tupigane na yeye ama tuanze kuongeana vibaya. Mimi sina shida yoyote. Yeye chenye anataka kufanya, akitaka kuuza kuma, akitaka kufanya nini, kudinyana na mtu, anaweza fanya whatever she wants to do. As long as it's not on the expense of my baby or of my respect. Ni hivyo tu. Ni hivyo tu. That's all. That's all I'm asking. And I don't think that's too much to ask. That's all I'm asking. Ajiheshimu ni mheshimu. I will do the same thing. Hivyo tu. Ni hivyo, ni hivyo. That's all, guys. That's all. I have nothing against anybody. I don't want anybody to look bad. She's a good girl. She's gonna be the mother of my kid. And I appreciate her a lot for that, kwa sababu kuna watu wenye nimedate na wao for a very long time. They could not give me what she's giving me. So she will always be my favorite. She will always be in my heart. I will always cherish her for that. But the fact that we are not together, it's also something, hatuwezi puuza, but at the same time, we have to respect each other. Anilindie heshima, nimlindie heshima. She needs to, everything she does, she needs to put the baby first. Akikaa alive for 14 hours, she needs to think like, is the baby okay? Is the baby going to do with all this stress, sitting down here, being negative, sijui for what? Because mimi, I will help where I can help, and where I can help to what I have, I will. More so if it has to do with the baby, I will definitely help. Mimi hakuna kitu yenye naweza kuja niitishe ya mtoto yenye nimwambie eti siwezi kusaidia, ambie eti siwezi kusaidia. Kama sina nitamwambia, oh, give me a week or 2 weeks, I'll get you the money. Or if it's something I needed money immediately, I'll tell her, you know what, here's the money. And that's it. She just needs to be decent enough to speak up, give me, notify me in advance, because mimi sinanga pesa yenye imekaa chini ikiongojea shida. And then, we go from there. And then I'm also putting money in the baby's account. So if there is like an emergency, she can always take money out of the baby's account. I've already put there 20,000, I believe, like 20,000 in the baby's account. So ni hivyo, ni hivyo. Chaila, hata sina emotions, guys. Sina emotions. I've been through this before. Mimi niko na watoto watatu. And I know what it takes to have a baby.